Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa rais wa Syria aliyeondolewa mamlakani Bashar al-Assad yuko nchini Urusi kwa mujibu wa chanzo cha kutoka ikulu ya Kremlin. Shirika la habari la Interfax lilinukuu chanzo hicho ambacho hakikutajwa jina kikisema Rais Assad wa Syria amewasili Moscow, huku Urusi imewapa yeye na familia yake hifadhi kwa misingi ya ubinadamu. Taifa la Urusi limeomba kufanyika kwa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu ili kujadili ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa katika milima ya Golani kwa mujibu wa wanadiplomasia. Aidha, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imesema kuanguka kwa rais wa Syria Bashar al-Assad kunadhihirisha udhaifu wa Urusi na kutoweza kupigana katika pande mbili za shilingi. Urusi ilikuwa imeimarisha serikali ya Assad kwa kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya walengwa wa upinzani tangu mwaka 2015 na ilikuwa imeendesha shughuli zake nje ya vituo viwili vya ardhi ya Syria. Hata hivyo, taarifa zinasema kuwa uvamizi wa Moscow nchini Ukraine umepoteza rasilimali nyingi za kijeshi na kuwaacha washirika wake wa karibu kwa ajili ya kuendelea na uchokozi dhidi ya Ukraine. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres siku ya Jumapili alipongeza mwisho wa utawala wa kidikteta wa Syria na kutoa wito kwa nchi hiyo kuzingatia kujenga upya kufuatia anguko la ghafla la Rais Bashar al-Assad. Katika taarifa yake, Guterres amesema kuwa baada ya miaka 14 ya vita vya kikatili na kuanguka kwa utawala wa kidikteta, hii leo raia wa Syria wanaweza kuchukua fursa ya kihistoria kujenga mustakabali ulio imara na wa amani. Waasi wa Kiislamu walitangaza kuwa wamemwondoa mamlakani Assad baada ya kutoa udhibiti wa mji mkuu siku ya Jumapili na hivyo kumaliza miongo kadhaa ya utawala wa kiimla wa familia yake baada ya zaidi ya miaka 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari ambazo hazijathibitishwa kwamba Assad alikuwa akizuru Moscow mwishoni mwa mwezi uliopita wakati waasi walipofika katika mji wa Aleppo kabla ya kurejea ndani ya Syria, huku kukiwa na maswali kuhusu aliko Assad. Muhammad Ghazi Al-Jalal, waziri mkuu wa Syria, aliambia shirika la habari la Al Arabiya kwamba hakuweza kuzungumza na Assad tangu siku ya Jumamosi, licha ya madai ya vyombo vya habari vya serikali siku hiyo kwamba Assad alisalia katika ofisi ndani ya mji wa Damascus.